Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu sana mpenzi mtazamaji. Kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Tunakuwa tuko hapa kwa ajili ya kuangalia na kuweza kujibu maswali ambayo ndugu zetu wanakuwa wanayauliza. Na leo tuna swali moja ambalo ni swali zuri sana kutoka kwa mdau wetu mmoja aliuliza, vipi kama shetani akiamua kutubu na kuomba msamaha, Mungu hawezi kumsamehe? Naona ndugu yetu huyu yeye amekuwa na huruma sana na kumhurumia shetani kuliko yeye mwenyewe shetani anavyojihurumia yeye mwenyewe. Shetani akiomba msamaha hata leo hii, uwe na uhakika kabisa kuwa hawezi akasamehewa. Tunajua Mungu ni Mungu wa neema, ni Mungu wa rehema, lakini kwa upande wa shetani, kusamehewa kwa shetani inakuwa ni ngumu sana. Kwa nini inakuwa ni ngumu? Kwa sababu ukija upande wa shetani, kesi yake ilikuwa tofauti sana, kwa sababu yeye si tu kuwa alikosea, bali shetani alikuwa ameamua kufanya uovu ambao ndani yake ulikuwa umetokana na uasi katika kumwasi Mungu Mwenyezi. So kwa shetani, shetani hakutenda dhambi. Unajua Mungu huwa anasamehe dhambi. Mungu huwa anasamehe mtu aliyetenda dhambi. Sasa shetani hakutenda dhambi, hapana. Shetani wala hakufanya makosa, hapana. Ila shetani aliasi. Kwa hiyo ndio maana inakuwa ngumu sana kwa shetani kuweza kusamehewa, kwa sababu hakutenda dhambi wala hakufanya makosa, bali aliasi. Maana hiyo ni zaidi ya dhambi. Uasi ni zaidi ya dhambi. Kwa Mungu huwaga anasamehe dhambi, lakini pia Mungu anasamehe makosa, lakini uasi kidogo hapo inakuwa ni tabu kidogo. Mungu huwa hasamehi uovu au uasi ambao ndani yake ulianza na nini? Ulianza na uovu. Sasa kumbuka kuna tofauti kati ya makosa, dhambi na uovu. Labda hapa tuangalie kidogo, kwa sababu dhambi kama dhambi ni kwenda kinyume na sheria ya Mungu, na hivyo itabidi unastahili adhabu kwa sababu ya dhambi ambayo umekwisha kuifanya. Hiyo ni dhambi. Dhambi ni kwenda kinyume na nini? Na sheria za Mungu. Ndio maana unaona Biblia inasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona, kwa sababu tulitenda dhambi ambayo ilistahili adhabu, ambayo adhabu hiyo unalipa kwa ile adhabu. Lakini adhabu hiyo sasa ndio Biblia inasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo ni dhambi. Lakini kosa ni kufanya kitu kinyume na utaratibu bila kujua, na kosa pia linasameheka kirahisi. Kwa kuna makosa ambayo mtu anafanya akiwa anajua anafanya kosa, lakini kuna kosa ambalo mtu analifanya bila kukusudia au bila kujua. Kwa hiyo kosa linasameheka, na usiogope kufanya makosa, kwa sababu ukiogopa kufanya makosa it means utakuwa haujajifunza kitu chochote kile. Ndio maana wazungu wanasema we learn through mistakes. Kwa hiyo usiogope kufanya makosa, maana kama haujawahi kufanya makosa, na maana haujawahi kujifunza kitu chochote, kwa sababu tunajifunza kupitia nini? Kupitia makosa tunayoyafanya. Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo. Lakini unapoongelea uasi ni kesi nyingine. Uasi ni kesi nyingine, kwa sababu uasi unahusisha kuua yule uliye muasi. Ulikuwa chini yake, unafanya kazi na kupewa maagizo chini yake, lakini matokeo yake wewe ukaamua kuasi. Na kuua sio lazima damu imwagike. Kuna wengine mtu anamuasi mpaka bosi wake na kumharibia kazi. Kwa hiyo ndio uasi. Sasa uasi ni kitu tofauti. Uasi sio dhambi, uasi sio kosa, kwa sababu uasi ni kitu kingine tofauti kabisa, kwa sababu uasi ndani una usaliti, umebeba usaliti, umebeba unafiki, na usaliti manake kuna kuua ndani ya nini? Ndani ya uasi. Kwa hiyo ndio maana kesi ya shetani ni tofauti na watu wengine ambao wao wanaweza kusamehewa kwa urahisi zaidi kuliko shetani.
Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 10, Ufunuo 12:7 mpaka 10, anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Mstari wa 10 anasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Kwa kifupi ni kuwa kama shetani angepigana ile vita angeshinda. Maana yake hivi tunavyoongea Mungu tu angekuwa amefungiwa mahali, alafu shetani anauendesha ulimwengu anavyotaka. Lakini ashukuriwe Mungu wetu kwa sababu ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu muweza wa yote, ni Mungu ambaye yani shetani hana lolote la kuongea mbele za Mungu wetu. Hana chochote cha kuongea huyu ibilisi mwovu shetani. Kwa hiyo ndio maana hapa sasa unaona shetani yeye hakutenda, hii haikuwa dhambi hii. Hii ulikuwa ni uasi. Uasi ambao aliamua kumpindua kabisa Mungu. Nafikiri unanielewa vizuri. Kwa it means kuwa kama Mungu atamsamehe shetani, maana yake amekubali tena kumrudisha msaliti ambaye huyu msaliti atakuja tena atapanga mbinu tena zingine za kutaka kumpindua, kwa sababu zile mbinu zake za mwanzo si zilishindikana, hazikuwezekanika. Ndio maana nataka uelewe vizuri mpenzi mtazamaji, uweze kuelewa hasa aliyeuliza swali ilikuwa je, shetani kama angeamua kutubu asingesamehewa? Asingesamehewa kwa sababu shetani hakutenda dhambi, shetani wala hakufanya kosa, ila aliasi mbinguni, kwa sababu uasi ni tofauti. Uasi sio dhambi, uasi sio kosa. Dhambi inasameheka, kosa linasamehewa, lakini uasi hauwezi ukasameheka, usaliti. Kwa ndio maana nakuambia hapa, kwa sababu huyu bwana mpaka ameenda kupigana huko mbinguni, matokeo yake yalikuwa sio ya kawaida. Lakini kitabu cha Ezekiel sura ya 28 mstari wa 14 mpaka 15. Ezekiel 28 mstari wa 14 mpaka wa 15 anasema, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Biblia ya Kiingereza inaongea vizuri, inasema iniquity. Iniquity ni kitu kingine kabisa, uovu, haisemi sin. No, au transgression. Kiingereza na chenyewe jamani, mtanisamehe, lugha yangu ya nne sijui hiyo. Kwa hiyo ndivyo hivyo, kwa sababu dhambi ni sin, kosa ni transgression, lakini uovu au uasi hii sasa ndo maana hapa amesema hata uovu ulipoonekana ndani yako, manake ndio hii inachoongelewa ni iniquity, yaani kuwa msaliti, mtu anaamua kuasi, umeelewa? Inakuwa ngumu sana kusameheka kwa sababu maandiko yanasema kuasi ni kama dhambi ya uchawi, yaani mtu kuwa msaliti anaamua kwa makusudi kabisa kuwa msaliti. Ndicho alichokifanya Lucifer akiwa kwenye himaya ya Mungu. Alitaka kumpindua mpaka mwenye himaya mwenyewe ambaye ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana ni ngumu kwake yeye kusamehewa. Nikupeleke kwenye andiko la mwisho katika kumalizia hili swali, Isaya 14 mstari wa 10 mpaka wa 16. Isaya sura ya 14 mstari wa 10 mpaka wa 16. Anasema hao wote watakujibu na kukuambia, je, wewe umekuwa dhaifu kama sisi? Wewe nawe umekuwa kama sisi. Fahari yako imeshushwa hata kuzimu, na sauti ya vinanda vyako, funza wametandazwa chini yako, na vidudu vinakufunika. Huyu ni Lucifer aliyekuwa anaongelewa hapa. 12 anasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Kwa sababu neno Lucifer maana yake ni mbeba mwanga, ndio tafsiri ya Lucifer.
Ndio maana alipokuwa mbinguni alikuwa anaitwa Lucifer, lakini aliposhuka tu tumesoma kwenye kitabu kile cha Ufunuo 12:7 mpaka 10, akaanza kupewa majina yule nyoka, Ibilisi, Shetani audanganyaye ulimwengu. Kwa hiyo ndio maana sasa unaona hapa, ewe nyota ya alfajiri. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema oh Lucifer, ndio maana yake. Kwa anasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Huyu ni Lucifer anaongelewa. Anasema nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Wao wakuonao watakukazia macho, watakuangalia sana wakisema, je, huyu ndiye aliyeitetemesha dunia? Huyu ndiye aliyetikisa falme? Kumbuka huyu ni Ibilisi, huyu ndo anaongelewa hapa, Lucifer ndo anaongelewa hapa mpaka hapa tunapoongea. Kumbuka hiki kitu hapa, kwa sababu huyu bwana yeye alikuwa ni msaliti. Huyu bwana ameamua kuasi kwa makusudi kabisa, yani aasi, yani ashike enzi ya Mungu. Kwa hii haikuwa dhambi. Angalia mipango aliyokuwa anaipanga hapa. Anasema nawe ulisema moyoni mwako nitapanda mpaka mbinguni. Hii sio dhambi. Kumbuke huu ni uasi. Anaandaa uasi. Anasema nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Umeona? Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Maana haya ndio yalikuwa mawazo ya nani? Mawazo ya Lucifer. Nimalizie kwa kusema hivi, Mungu ni great thinker. Watu wengi wao wanafikiri kwamba kama Mungu alijua shetani atakuja kuzingua, kwa nini sasa Mungu alimwacha shetani aendelee yani alimweka hapo? Sasa watu wengi huwa wanadhani kuwa Mungu labda ni vipi, lakini Mungu ni great thinker. Ndio maana unaona malaika wengine wote, Eli ni jina la Mungu, Eli. Kwamba unaona Mikael manake ni malaika wa vita, yani Mungu ni Mungu wa vita. Ndio maana yule malaika anaitwa Mikael. Kuna Gabriel. Gabriel manake ni mjumbe wa Mungu. Lakini kuna Rafael. Rafael manake ni Mungu aponyaye. Umeona, kuna wakina Uriel. Lakini mbona Mungu hakumpa huyu bwana jina Lucifer? Kwa sababu alijua mwishoni atakuja kuzingua huyu. Akija kuzingua alafu anazingua amebeba na jina langu kabisa El. Alafu anaitwa Lucifer na mtu mwenyewe kazingua. Ndio maana unaona Mungu hakumpa jina lake hilo, jina la El, hakumwekea jina El mwishoni. Lakini wengine hao wote wakaona waliwekewa El, Rafaeli, Mikaeli, Gabrieli na wengine kadha wa kadha. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Kwa hiyo kulihitimisha swali hili ni kuwa Lucifer hata afanye nini, hata aombe msamaha kiasi gani, hawezi kusamehewa kwa sababu hakutenda dhambi wala hakufanya kosa, ila aliasi. Uasi ni zaidi ya dhambi, ni zaidi ya makosa. Kwa hiyo iko namna hiyo. Nawashukuru sana ndugu zanguni. Mungu awabariki sana kwa kuendelea kunifuatilia. Asante sana.